Mpendwa mwana wa Mungu, leo nina taarifa ambayo ningependa unisikilize. Ni wewe tu ninaambia, sina mwingine wa kuambia, ni wewe tu. Maana afadhali wewe umefungua moyo wako, umefungua masikio yako ili uweze kusikia sauti ya Mungu ili jambo likusaidie. Kichwa cha somo letu leo ni kwamba adui anayekupikia. Kuna kisa ambacho tuliona kwenye mitandao. Hiki kisa kilitushtua sana. Mpaka nikasema, mbona hiki kisa kimeingiana na jambo ambalo linafanyika duniani, ambapo adui ndiye anayewapikia watoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu wanakula bila wasiwasi. Na ndio maana shida imekuwa ya magonjwa duniani, kwa sababu adui wa Mungu ndiye anayewapikia watoto wa Mungu. Hiki kisa ambacho umekiona hapo, labda ulikiona, na kama hukukiona, huyo msichana unayemuona hapo ni mfanyikazi wa nyumbani ambaye ameajiriwa kufanya kazi nyumbani, kuwapikia wakubwa wake na familia yake. Ikawa siku moja huyu mwenye nyumba akawa na mashaka fulani, mpaka akaanza kupekua pekua zile picha za CCTV ambayo ameweka kwake. Alipoangalia, cha kushangaza ni kwamba akamuona yule mwanadada ambaye amemwajiri kazi akisusu ndani ya vyombo jikoni, akikocholea vyombo. Na ndipo akagundua kwamba huyu msichana alikuwa anachanganya yale masusu, ule mkojo na chakula ambacho alikuwa anapikia familia yake. Ni kisa ambacho wengi walipokiona walishikwa na kichefuchefu. Ndipo nikashangaa nikasema, laiti watoto wa Mungu wangejua ya kwamba masusu ndio wanalishwa duniani. Na ninaposema hivi nina ushahidi na nitakuonyesha huo ushahidi, na wewe utaona ya kwamba dunia inawanywesha watoto wa Mungu mkojo. Tuendelee, nina ushahidi na tutaupekua na wewe na tuhakikishe, ndipo mtoto wa Mungu ujiepushe na hayo, uweze kujiokoa. Angalau wewe uwasaidie wenzako pia, waache kulishwa sumu, waache kulishwa masusu. Kisa kingine ambacho kilitushangaza ni kwamba video nyingine nyingi zikatokea kwenye mitandao ya kwamba sio huyo tu, bali wajakazi wamezoea kufanya hivi. Mwingine naye akaonekana kwenye mtandao. Hii taarifa ndio ilinishitua zaidi, ya kwamba mfanyikazi nyumbani anapomaliza kupika chakula, anapowapakulia watu wa hiyo familia, na alikuwa amefanya kazi kwa hiyo familia karibu siku kama 8 hivi tu. Eti baada ya kupakua chakula na awapelekea wakubwa wake, anatema mate ndani ya chakula. Anatema kabisa kabisa mate ya kutosha, dosi ya kutosha. Na cha kushangaza ni kwamba huyu msichana alikuwa na ukimwi. Alikuwa na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo makusudi aambukize ile familia virusi vya ukimwi. Mbona haya yanafanyika hivi? Nikasema kumbe ni duniani pote. Watoto wa Mungu wamelishwa mate, wamelishwa chakula chenye virusi ambavyo vimefanya watoto wa Mungu wamekuwa wagonjwa. Na nina ushahidi na nitakuonyesha. Kingine ambacho kilitushangaza ni hicho kisa. Huyo ni pasta. Pasta kabisa wa kanisa. Na anaitwa Christy Penelope wa South Africa. Eti yeye anasema ya kwamba katika kanisa lake ukienda huko anakukalia kwenye kichwa, pua lako likiangalia juu, anakukalia, anakunyambia eti hapo sasa umepokea Roho Mtakatifu. Eti kama ulikuwa mgonjwa unapona. Nisamee kwa kutumia hilo neno, lakini nisiposema utajuaje ukweli wa mambo? Eti anawapulisia wafuasi wake hiyo hewa chafu na kusema ya kwamba hapo kama walikuwa ni wagonjwa wanapona. Eti kama we ni maskini utapata utajiri. Eti kama hauna Roho Mtakatifu unapokea Roho Mtakatifu kupitia kwa mnyambo. Jamani, watu wa Mungu pongopiliti yao iko sawa kweli? Ndio maana Mungu anasema watu wangu hawana akili, ni watoto wapumbavu, hawanijui. Soma hiyo Yeremia, ya kwamba watoto wa Mungu ni wapumbavu, hawana akili. Tumwangalie huyo pasta, ni kitu gani kingine anafanya? Maana nina kileleti na mambo ambayo watoto wa Mungu wanafanyiwa duniani pote. Huyu pasta, watu Wanangojea kwa muda wa miezi mpaka miwili, 2 months. Mtu anangojea anyambiwe eti hapo amepokea Roho Mtakatifu. Akikosa anamlipa huyo pasta. Pasta anachukua chupa akiwa nyumbani kwake, akiharibikiwa na tumbo ananyamba ndani ya ile chupa, alafu anafunga ile harufu mbaya kwenye chupa hiyo, carbon dioxide yake anaifungia ndani ya chupa, anakuletea wewe yule ambayo ulimkabidhi hiyo chupa, anakupatia, unanusha. Eti hapo sasa umepokea Roho Mtakatifu. Watoto wa Mungu hawana akili. Nikasema kumbe shetani ana lengo fulani, maana hiyo carbon ndiye anawapatia watoto wa Mungu, na unapatiwa na we, you are a victim. You are a victim. Na nitakuhakikishia nina ushahidi na nitakuonyesha. Haya ni mambo gani yanayoendelea? Je, umejiuliza ya kwamba ni kwa nini watu siku hizi magonjwa yamejaa, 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 magonjwa sugu yasiyoponyeka, magonjwa ya kila aina? Nilipata jibu lake. Jibu lake ni kwamba shetani ndiye anawapikia watoto wa Mungu na anawalisha sumu, anawalisha masusu, anawalisha mapupu, anawalisha hewa chafu. Ndipo wanasema ya kwamba sasa hapo wamekula, na ni adui ndiye anayewapikia. Jamani, watoto wa Mungu, wacha nikusomee kisa kimoja, ndipo sasa nikufafanulie kwa upana ni nini ninamaanisha. Na kabla sijakisoma hiki kisa, maana kiko kwenye neno la Mungu takatifu, acha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, na kuomba ya kwamba umfunulie huyu msikilizaji wangu hii siri ambayo umenifunulia, na yeye aweze kuelewa na kuwasaidia wenzake. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Hiki kisa ambacho ninakusimulia kinapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili chapter 4 mstari wa 38 mpaka 41. Hapa ndipo hiki kisa kinapatikana, na ningependa ukisikilize. Na haya mambo ninayokusimulia nina lengo, maana kuna mahali na kuelekeza. Ni kuonyesha jinsi ambavyo shetani ana lengo la kuwaua watoto wa Mungu, sana sana wale ambao wanamjua Mungu. Ana mbinu ambazo amepata ya kuwaua kwa kuwalisha sumu, na sana sana Sabato wako affected, na ndio target kubwa. Nisikilize mpendwa wangu. Katika kitabu cha Wafalme inasema ya kwamba Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, tereka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Basi mtumishi wake akachukua sufuria akatereka kwenye moto awapikie wana wa manabii. Mmoja wao kaenda kondeni kukusanya mboga aweke kwenye kile chakula. Na neno linasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani. Wakasema, mtu wa Mungu, kuna kifo ndani ya sufuria, hiki sio chakula, hii ni sumu. Neno linasema mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Mtumishi wa Mungu akaponya kile chakula. Lakini neno linasema chakula kilipokuwa kinapikwa, mmoja wao akaenda akachuna majani fulani akayaweka ndani ya sufuria kama mboga, na kumbe sio mboga, ni sumu. Na wangeendelea kukula wangekufa, maana ile ilikuwa ni sumu. Neno linasema ya kwamba hawa hawakuwa wanajua wanakula nini. Mtu wa Mungu, na kuhakikishia ya kwamba katika vyakula ambavyo unakula vimewekwa sumu. Dunia imekuwekea sumu ndani ya chakula, na nakuhakikishia nina ushahidi ambao naelekeza kwako. Nitakupatia ushahidi. Na ninapoongea jambo nina ushahidi wa kutosha. Nisikilize tu, usikie jinsi watu wa Mungu, number 1, sumu imewekwa ndani ya vyakula ambavyo wanakula na wanakula, ndio maana ni wagonjwa na wengine wengi wamekufa. Hewa chafu imewekwa ndani ya vyakula vyao, na nitakuonyesha pia mate yenye sumu yamewekwa ndani ya vyakula vyao. Tena masusu Sumu kali mpaka mapupu yamewekwa ndani ya vyakula. Na shetani ana lengo ya kwamba watu wa Mungu wapumbazike, wawe wagonjwa, wadhoofike, wafe, wasiwe na akili ya kuweza kumtukuza Mungu. Neno linasema ya kwamba shetani alipomshambulia Ayubu, argument ama tetezi ambazo shetani alikuwa nazo mbele ya Mungu ni kwamba Mungu amemzingira Ayubu na ugo ambao hawezi kupita. Mungu akamruhusu akasema, basi we gusa mali yake, maana umesema mali ndio inamfanya ananitumikia. Ayubu akaharibiwa mali yake, lakini watoto wake pia na kila kitu alichokuwa nacho kikaharibiwa. Na kilipoharibiwa, neno linasema ya kwamba Ayubu alisimama imara na akamtukuza Mungu. Mara ya pili tena shetani akaenda mbele ya Mungu na tetesi akisema ya kwamba ngozi kwa ngozi, akimaanisha ya kwamba mtu atapeana kila alicho nacho kwa sababu ya uhai wake, akimaanisha ya kwamba mwanadamu ili aweze kupata uzima wa milele inabidi ya kwamba amkabidhi Mungu kila alicho nacho. You have to surrender everything to God ndipo uweze kupata uzima wa milele. Shetani akasema mguze mwili ambayo ni nyama na mifupa, na ukigusa mifupa na nyama yake atakukufuru mbele ya uso wako, atakutusi, atakulaani, atakuacha. Shetani alikuwa amesoma hii sayansi ya kwamba akimgusa mwanadamu kwa mwili, mwanadamu anamuasi Mungu. Akimgusa mwili ambao ni nyama na akimgusa mwili ambao ni mifupa, anasema ya kwamba mtu anamuacha Mungu. Maana akimgusa mwanadamu mwili, anasema ya kwamba mwanadamu anakuwa mgonjwa, na akiwa mgonjwa basi anamkufuru Mungu. Hana wakati wa kumtumikia Mungu. Anachukua muda wake tu ni kujitibu na kulalamika, labda kumgombanisha Mungu. Mungu, nimefanya nini? Mbona haya magonjwa yamenisumbua? Kwa sababu shetani amemguza na magonjwa ama na tamaa. Ayubu akasema, Ayubu 31 verse 1, anasema nimefanya agano na macho yangu yasimtazame msichana kwa kumtamani. Kwa hivyo shetani anapoguza mwili ambao ni mifupa na nyama, tamaa inainuka, lakini mwenye roho wa Mungu ama mtoto ambaye anaongozwa na roho wa Mungu mtakatifu anashinda hizo tamaa zote na kuwa mshindi. Anamshinda shetani hata kama atajaribu kumugusa kwa jinsi gani. Na zaidi ya hapo, Mungu anawalinda walio wake ili shetani asiwaguze. Lakini shetani amepata mbinu ya kuwagusa watoto wa Mungu. Amewagusa mwili na nyama, ambao ni nyama na mifupa, na wamekuwa wagonjwa, na ndio maana hawamtukuzi Mungu. Angalia duniani one, watu hawana interest na neno la Mungu, watu hawana haja na kumjua Mungu, watu hawana hamu, hamu imepotea. Hata ukiongea na watu yani hawasikii, hata wakisikia hawafanyi unachokisema, kwa sababu akili zao zimepumbazika na mambo ama na vitu ambavyo wamelishwa, sumu ambayo wamelishwa na dunia ambayo nimeitaja na nitakuonyesha. Fuatana nami na uwasaidie wenzako, na ikiwezekana waalike wenzako waangalie nao ili somo, ili waweze kusaidika. Sio wewe tu nataka usaidike, nataka usaidike na familia yako, marafiki zako na wote ambao unashughulika nao. Mpendwa wangu, acha nikusomee jambo moja hapa ambalo ni ufunguo mkubwa sana. Child Guidance page 404 paragraph 3 inasema, whatever affects the body affects the mind. Hiyo ndio shetani amesema hapo katika Ayubu. Anajua ya kwamba akigusa mwili, mind imekuwa affected. Akiharibu mwili, mind, mawazo, akili imeharibika na mwanadamu hawezi akamjua Mungu. Na katika kitabu cha Great Controversy page 589 paragraph 2 inasema, Satan has studied the secrets of the laboratories of nature. Amesoma uumbaji wa Mungu unafanya kazi namna gani, na ameusoma mwili wa mwanadamu ukoje. Anajua ya kwamba nikigusa hapa huyu ninamuweza, nikimpa hiki ameze huyu namuweza, nikifanya hiki huyu namuweza. So amesoma akili ya mwanadamu, amesoma mwili wa mwanadamu ukoje. Ndio maana amejua namna ya kugusa mtu, na akimgusa mtu kwisha. Jambo jingine ambalo ni ufunguo mkubwa sana linapatikana katika kitabu cha Education, na ningependa tusome na wewe pole pole uelewe hili tu. Ukielewa mambo mengine ni sawa. Education page 209 paragraph 2 inasema, the brain nerves that connect with the whole system. Anasema zile neva za ubongo ambazo ndizo zinaunganika Mwilini pote ama zinaunganisha mwili wote pamoja. The brain nerves that connect with the whole system are the medium through which heaven communicates with man and affects the inmost life. Neva za ubongo, hii tunaita central nervous system, ndiyo njia ya pekee ambayo Mungu anatumia kuwasiliana na mwanadamu. Hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo Mungu anaongea na wewe mwanadamu. Hiyo ndiyo njia ya pekee akiongea na wewe, anaongea na mind yako kupitia kwa nerves, brain nerves. Alafu anasema whatever hinders the circulation of the electric current in the nervous system, thus weakening the vital powers and lessening mental susceptibility, makes it more difficult to arouse the moral nature. Anasema chochote ambacho kinazuia mzunguko ama mtiririko wa hii habari katika nervous system, katika mtiririko wa neva mwilini, chochote ambacho kinazuia mtiririko wa nguvu ya stima. Kwa hivyo mwili wa mtu una stima. Chochote ambacho kinazuia mtiririko wa stima katika mwili, hicho kinaharibu mawasiliano ya mbingu, kinaharibu uwezo wa mtu wa kuweza kutambua, na inakuwa vigumu kwa mtu hata kumfundisha juu ya maadili mema. Ukimwambia huyo akili yake imezipa. So chochote ambacho kinaharibu nafsi katika mwili, chochote ambacho kinaharibu nafsi za mwili, hicho kimemharibu mtu akili, na hawezi akashika ya mbingu, mbingu haiwezi ikaongea naye. Ni kama kusema katika lugha ya kisasa, nafsi za mwili ama central nervous system ikiharibiwa, basi network ya Mungu ya kuongea na mtu imepotea. Ni kama unajaribu kuongea na simu ambapo hakuna network. Mungu anajaribu kuongea nawe, anapata network imeharibika kwa sababu nerves zimeharibika. Kumbuka taarifa ambayo tumesoma kutoka huko juu. Uanzie ile ya msichana ambaye anasusu ndani ya chakula, uje kwa yule mwingine ambaye anatoa hewa chafu na kuwapulizia watu, uje kwa yule mwingine ambaye anatema mate ndani ya chakula, uje kwa kile kisa cha Elisha ambapo mtu alichukua majani ya sumu akaweka ndani ya chakula. Hayo yote shetani anafanya siku hizi. Ndio maana kichwa cha somo letu ni adui anayekupikia, na mtu wa Mungu unakula. Neno la Mungu katika roho ya unabii limesema ya kwamba shetani amejua jinsi ya kugusa mwili wa mwanadamu, mifupa na nyama, na akimgusa hapo mwanadamu akili yake inapumbazika. Ni kwa vile we ni mwana wa Mungu ndio una break, unaweka break katika maisha yako, namna ambavyo unaendesha mambo yako. Maana neno linasema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hujilinda na yule muovu hawezi akamgusa. Kwa hivyo we mpendo wa Mungu unajilinda na Mungu anakulinda, lakini dunia imejiachilia. Dunia imejiachilia katika kila hali. Kwa mfano ukiangalia katika hali ya dunia siku hizi, watu wamekula dawa za kulevya, watu wamekunywa pombe, watu wamevuta bangi, watu wametumia madawa kama cocaine, heroin, tobacco, wametumia miraa na pombe mbalimbali ambazo ni maspirit. Yaani watu wamekuwa zombies. Yaani marehemu wanaotembea hawana akili. Hata ukiwaambia neno la Mungu haliingii, hawawezi wakasikia, wameharibu network. Lakini we mtoto wa Mungu, afadhali wewe kwa sababu unasikia neno la Mungu na linakusaidia. Unalisikia, unalishika na likusaidie. Hili ningependa ushike sana, maana shetani amegundua kwamba akikulisha sumu anaharibu akili yako. Unaona jinsi dunia siku hizi ina vinywaji ambavyo vinatumika. Kwa mfano tuna vinywaji ambavyo vinaitwa stimulants. Vimejaa kila mahali. Stimulant, labda nitumie neno ambalo linatumika zaidi. Wanasema energy drinks. Yaani zimefurika duniani, lakini watu hawajagundua ni nini kimo ndani. Kwa zile energy drinks kuna masusu ndani, kuna mapupu ndani na kuna sumu ndani. Nikiongea hili nina ushahidi na ningependa nikuonyeshe, tutauona na wewe tuangalie na macho hivi, ndipo utambue ya kwamba shetani ana target ya kuharibu mpaka watoto wa Mungu akili. Na kuna hiki kiungo ambacho wameweka katika kila energy drink, kila ambacho kinaitwa taurine. Taurine hii nikauliza dunia, na hiki ni kiungo gani? Maana nimekiona katika kila energy drink. Nikauliza dunia niambie taurine ni nini? Akasema a colorless crystalline substance obtained from the bile of animals. Eti ni hii chemical nayo wanaitoa kwenye bile ya wanyama. Bile kwa lugha yetu tunaita endoru.
Ama unapokuwa unachinja kuku, angalia kwenye maini. Unapokuwa unatoa maini kwenye kuku, kuna kitu fulani cheusi. Acha nikuwekee maini uone. Maini ya kuku ndio hayo. Kuna hicho kitu cheusi hicho unachokiona. Kwa kawaida unapokuwa unakitoa huwa hautaki kipasuke, maana kikipasuka kina uchungu fulani, harufu fulani mbaya na uchungu mwingine mbaya sana, mpaka unakitoa polepole hicho kitu unakitupa. Hicho kitu ndicho kinaitwa taurine. Sasa hicho ndicho hao wapikaji wa dunia wanaotutengenezea energy drinks wanachukua hiyo sumu wanaiweka ndani ya energy drink. Endoru. Wanaitoa kwa maini ya wanyama. Ni wanyama gani? Sijui. Wanaweza kuwa ni ng'ombe, mbuzi, tumbili, wanadamu, sijui ni wanyama gani. Ati wanatoa hiyo sasa wanakuwekea ndani ya energy drink. Kufanya nini huko? Kazi yake ni gani? Mbona huyo shetani ametusoma sana na anatumia wanadamu kuharibu wanadamu wenzao? Mbona wanatuwekea hiyo taurine? Mbona wanatuwekea nduru ndani ya energy drinks na tunafurahia? Kwa hivyo mpendo wa Mungu, ningependa ukumbuke kwamba shetani ana lengo ya kwamba aharibu mwili wako, na akiharibu mwili atakuwa amekuharibu akili, na akiharibu akili Mungu hakupati wewe, umekwisha. Na nimekuambia ya kwamba dunia inawanywesha watu vitu ambavyo vinaitwa stimulants ama energy drinks. Nimekuambia kuna mambo kama matano hivi ama matatu manne hivi ambayo ningependa nikuonyeshe, ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo shetani anawapikia watoto wa Mungu na wanakula. Demons ndio cooks ambao wanawatayarishia watoto wa Mungu chakula. Na nimekuambia ya kwamba you are a victim. Na kuhakikishia, na ningependa uwasaidie wenzako. Ukiona jinsi ambavyo kuna mafuriko ya vinywaji vya kutia nguvu ama energy drinks katika dunia, shetani ana lengo fulani. Na ukiangalia stimulant ni nini? Kulingana na dictionary inasema a stimulant is a medicine that excites and increases the action of the moving fibers or organs of an animal body. Yaani ni kwamba ni dawa ambayo inasisimua utendakazi wa viungo vya mwili. Unasisimua mishipa ya fahamu mwilini, ndipo mwili uweze kutenda kazi isivyo kawaida. Inafanya kwa namna ya kusisimua, ya kuexcite, ya kuchochea ama kusisimua, na mwili unapata nguvu ambayo sio ya kawaida. Na nitakuonyesha kwa undani sana tunavyoendelea kusoma na wewe. Sasa sana sana ukiangalia katika energy drinks, acha nichukue moja ndipo sasa nikueleze, kwa sababu hiki unachokiona kwa hii energy drink hii moja hii, hivi hii bidhaa ambayo iko ndani ndio iko karibu katika kila energy drink ambayo iko duniani ama ambayo tunatumia hasa hasa kwetu hapa Kenya ama Afrika ya Mashariki. Kuna vinywaji mbalimbali ambavyo dunia imeunda na wanaotengeneza na kuambia ni watu wa mashetani, na hata wameweka satanic symbols kwa hivyo vinywaji vyao. Ningependa tusome contents za hii moja. Hii inaitwa Predator, mnaijua, na inatengenezwa na kampuni ya Coca-Cola. Inasema kitu ambacho ama vitu ambavyo viko ndani ya hiki kinywaji ni carbonated water ama carbon dioxide imewekwa ndani ya maji. Ile carbon ya yule pasta yule ndio hiyo imewekwa ndani ya maji ikafungiwa ndani ya hiyo chupa. Inasema carbonated water, sugar, citric acid, sodium citrate, flavoring, taurine 0.1%, tartaric acid, preservatives ambayo ni potassium sorbate, sodium benzoate, caffeine 0.03%, colorant, caramel, nicotinamide, inositol na vitamini B6. Hivi vitu ambavyo vimeweka ndani ya hiki kinywaji ndivyo vinapatikana karibu katika kila kinywaji ambacho kinaitwa energy drink unayokunywa. Tukiangalia nyingine, hii inaitwa Steam. Hii ni Steam. Mnaijua na mnaitumia. Wanasema wameweka ndani carbonated water, yaani carbon dioxide ndani ya maji. Kama yule pastor anavyofungia carbon ndani ya chupa, ndio hiyo hiyo inafungiwa ndani. Alafu ameweka sugar, acidulant, acidity regulator, preservatives, caffeine, taurine, nature identical color na nature identical flavor, tutti frutti, Non-nutritive sweeteners, non-nutritive sweeteners na vitamin P, vitamin P5 na hizo zingine. Hiyo ni ya kudanganya hiyo. Alafu wacha nikusomee na hii nyingine. Hii inaitwa Bravado. Inasema wameweka ndani kitu gani? Hawa ndio wananifurahisha namna wanavyoeleza. Soma hapo uone. Water, sugar, carbon dioxide, hiyo hiyo ya pasta huyo, acid, citric acid, acidity regulator, sodium citrate, glucose, fructose syrup, preservatives, potassium sorbate, E202 and sodium benzoate, E211, caffeine, taurine, inositol, colors, sulfate, ammonia, caramel, quinoline yellow, sweeteners, meweka cyclamates. Na hivyo vitu ni vingi. Sasa nakuuliza mpendo wangu, hapo umeona tunda lolote ndani? Kuna tunda lolote hapo ndani? Ama kuna mboga yoyote ama chakula chochote hapo? Ningependa nikuonyeshe kitu ambacho utashangaa. Jambo ambalo ningependa nikuonyeshe ni kwamba kila moja ya hizo energy drinks ina bidhaa ambayo inaitwa caffeine. Caffeine ni nini? Nikauliza dunia, dunia wewe ndio unajua, niambie caffeine ni nini? Dunia ikaniambia hivi, katika kitabu cha Advanced English Dictionary inasema caffeine is a bitter alkaloid found in coffee and tea that is responsible for their stimulating effect. Eti caffeine ni sumu ambayo inapatikana ndani ya kahawa na chai, na ndio inayotoa ile stimulation ama uchochezi ama kuchochea ambako mtu anapata baada ya kumeza chai ama kahawa. Ukinywa chai, majani chai ama kahawa, ile nguvu ambayo unapata sio nguvu ya kawaida, ni ya stimulation, ni ya kuchochea tu. Na nasema ya kwamba hii sumu ambayo inaitwa caffeine ndio inayofanya hiyo kazi. So dunia ikaniambia ya kwamba hiyo ndio caffeine na ndio imewekwa kwa kila kinywaji. Nitakuonyesha juu ya hii caffeine na nakuambia utapiga magoti na ushukuru Mungu ya kwamba umeepukana nayo kabisa. Utashangaa leo. Labda unasema ya kwamba umekuwa ukisikia, lakini leo utasikia vingine, utasikia maajabu hapa ndani. Caffeine hii wanayotumia wamesema wanaitoa kwenye majani chai ama kwenye kahawa. Lakini kumbuka ya kwamba caffeine inayotokana kwenye majani chai na kahawa ina gharama. Na sana sana kampuni kama ya Coca-Cola walipoona ya kwamba majani chai yamekuwa gharama ama yamekuwa bei kali, wakasema wacha tujaribu lab. Wakaenda kwa maabara, wakaenda kwa lab, wakachanganya ma chemicals na ma acid, wakatengeneza caffeine, na hiyo ndio inayotumika. Kwa wale ambao ni wapenzi wa soda hii nyeusi ya Coca-Cola, mnakubaliana na mimi ya kwamba siku hizi miaka ya hivi karibuni ladha yake imebadilika sana. Hiyo ndio sababu caffeine iliyokuwa inatumika awali ilikuwa ile inayotoka kwa majani chai, lakini hii inayotumika sasa ni ile inayotoka kwa lab, imetoka kwa maabara. Sikia basi vile wanavyosema. Niliuliza, hebu niambie juu ya synthetic caffeine. Synthetic caffeine ni ile inayotengenezwa kwa laboratory. Wakasema hivi, synthetic caffeine is by chemical synthesis of urea as a raw material, which is then combined with different chemicals such as methyl chloride and ethyl acetate. When caffeine is made synthetically, it is produced with a much higher concentration and is absorbed much faster by the body. Kwa Kiswahili anasema hii caffeine ambayo inatengenezwa kwa lab wanatumia urea. Nikasema mimi ndio nimechanganyikiwa ama namna gani? Lakini wacha tusome. Wanatumia urea na wanaichanganya na methyl chloride na ethyl acetate. Nikasema labda mimi ndio nimesahau. Urea ni ile ninayojua ama ni kitu kingine tofauti? Nikasema dunia, hebu niambie urea ni nini hii ambayo makampuni yanatumia katika viwanda vyao kutengeneza caffeine ambayo wananywesha watoto wa Mungu. Wakaniambia urea, haya. Urea, the chief solid component of mammalian urine. Yaani inatokana kwa masusu ya wanyama.
Synthesized from ammonia, na pia inatolewa kwenye ammonia ambayo ni mbolea, yani mapupu, and carbon dioxide. Wanachanganya na carbon dioxide ile niliyokuonyesha. Usikie hayo ndio dunia inakulisha na kukunywesha. And used as fertilizer and in animal feed and in plastics. Inatumika kutengeneza vyakula vya wanyama na pia kutengeneza maplastiki. Hiyo urea ndio wanayotumia kutengeneza caffeine. Urea umesikia ni nini? Ni masusu, mkojo. Na ni nini wanatumia? Ammonia. Ammonia ambayo mnajua jamani, na carbon dioxide. Hiyo ndio inayotumika kutengeneza hiyo caffeine ambayo wamejaza kwenye ma energy drinks. Alafu cha kushangaza zaidi, ningependa nikuonyeshe kinywaji ambacho watu wanakipenda sana. Tunakipenda, hata mimi nilikuwa nakipenda kabla sijajua. Hii soda nyeusi hii inaitwa Coca-Cola. Sasa ningependa tuangalie, tuone Coca-Cola hii iko na nini. Hata mjawahi soma, soma kwenye kifuniko. Lakini sasa kifuniko ndicho hicho sasa, angalia. Tusome sasa hayo maandishi. Hii Coca-Cola imewekwa nini? Wanasema carbonated water, yaani maji yenye carbon dioxide, sugar, wameweka color ambayo inaitwa caramel. Caramel ni ile wanachoma sukari wanaiunguza, alafu inaleta hiyo color, ndio inaitwa caramel. Alafu wameweka acidulant, wameweka asidi nyingi, acids nyingi. Alafu wameweka phosphoric acid. Ningependa upige nduru uite dunia ije kusikia hii maneno. Eti wameweka ndani ya soda ya Coca-Cola, wameweka phosphoric acid, wameweka flavoring, ile harufu nzuri, na caffeine. Nikasema mimi ndiye sijui ama namna gani? Dunia, hebu niambie ni nini hiki kinaitwa phosphoric acid? Haya, phosphoric acid. An acid used in fertilizers and soaps. Ni acid inayotumika kutengeneza mbolea na kutengeneza sabuni. Hiyo ndio wamekuwekea ndani ya soda ya Coca-Cola, mbolea. Watoto wa Mungu, mapupu ndio wamekuwekea ndani, maasidi, masusu ndio wamejaza ndani ya hiyo. Alafu wanaweka harufu nzuri ndani, alafu wameweka na caffeine kama kawaida. Hii caffeine wana interest nayo. Ina nini inachofanya kwa mwili wa mwanadamu? Ndio maana dunia inapenda sana kuweka kwenye vinywaji vyake. Utashangaa. Wacha tuendelee kuangalia. Yaani wamejaza maacid, machemicals, masusu, mapupu, na ndio wananywesha watu wa Mungu. Na watu wa Mungu, mtu akikununulia soda kabisa unasema asante sana, unakunywa gani? Eti nipe Coke. Hata hiyo imesababisha sasa nikuonyeshe tena kinywaji kingine, hakina kafeini lakini utashangaa. Hiki kinywaji penda. Hiki kinywaji pendwa ambacho tunapenda sana. Haka kasoda kanaitwa Fanta. Wameweka nini ndani? Wacha tuangalie. Carbonated water kama kawaida. Wameweka sugar, yaani sukari, acidulant, yaani wameweka acid hizi zinazochoma tumbo. Wameweka stabilizer ambaye ni acacia gum ambayo inafanana na ule mti wa acacia, ndio inashikilia hiyo hicho kinywaji kiweze kuwa pamoja, kiweze kulainika. Wameweka sucrose acetate, isopitrate, wameweka glycerol, ester of good rosin, preservative sodium benzoate, flavor colorant sunset yellow, non-nutritive sweeteners, acesulfame K, sodium saccharin, alafu wameweka sodium cyclamate, wameweka antioxidant ascorbic acid, wameita a non-nutritive artificial sweetener with sugar and non-nutritive sweeteners. Hicho kisungu kinasema nini? Wameweka kasukari ndani kidogo, wamejaza carbon dioxide, wameweka maacids, wameweka vitu mbalimbali, machemicals. Sasa wacha nikwambie hii Fanta wameweka nini ndani. Wameweka glycerol. Nikasema dunia, hiki ni kitu gani kinaitwa glycerol ambacho mumeweka ndani ya soda ya Fanta? Dunia ikanijibu.
Dunia ikasema glycerol, a sweet syrupy trihydroxy alcohol obtained by saponification of fats and oils. Saponification ni process ya kutengeneza sabuni na mafuta. Sasa wamesema hiyo glycerol is a sweet syrupy trihydroxy alcohol. Sasa hata hilo neno linatosha kukuambia kwamba wameweka alcohol ndani ya soda ya Fanta. Alafu kingine ambacho wameweka wanasema kinaitwa non-nutritive sweeteners, yaani sukari ambayo haina faida yoyote kwa mwili. Hawaweki sukari ya kawaida, hii sukari ambayo tung'ang'ania ikiongeza bei tunataka kuchoma serikali. Wameweka sukari ambayo sio sukari ya kawaida na wamesema inaitwa sodium saccharin. Nikauliza, hii sodium saccharin, huyu ni mtu gani anaitwa sodium saccharin? Wakaniambia sodium saccharin, a crystalline substance 500 times sweeter than sugar. Umesikia wanaita namna gani? A non-nutritive sweetener. Ni sukari ambayo haina chochote inachopatia mwili cha kufaidi, lakini ni tamu. Alafu wanaita sodium saccharin. Sodium saccharin ni sukari ambayo ama ni sumu fulani ama ni chemical fulani ambayo utamu wake ni mara 500 kuliko sukari. Ndio maana kasoda ka Fanta ni katamu. Wameweka sukari ambayo sio sukari, ni chemical ambayo inadanganya ulimi. Ukionja tu, yani ni tamu kama sukari, lakini utamu wake ni 500 times sweeter than sugar. Ina utamu mara 500 kuliko sukari. Lakini wameweka nini ndani? Glycerol, wameweka carbon dioxide. Glycerol tumeona ni aina ya pombe. Hiyo yote ni ya kukudanganya wewe mtu wa Mungu ubugie tu. Na watu wanabugia tu. Unakunywa soda gani? Fanta. Unabugia tu. Haujui unakunywa maasidi na sumu. Umepikiwa na mademon. Demons ambao wamejigeuza, wamejifanya binadamu ndio wanafanya kwa mafactory. Wameweka masubstance ambayo ni wanajua wanadamu wakimeza mishipa inaharibika, mishipa ikiharibika akili inaharibika. Mungu akijaribu kuongea na wewe hakuna network. Na ndio maana matumbo yanawasha watu. Ndio maana maasidi siku hizi unaona watu ukienda kila mtu hospitali anataka apewe, nipe ile zile capsules za ulcer, omeprazole na madawa mengine ya kuweza kusaidia ulcers. Siku hizi ulcer kila mtu. Matumbo yamechomeka. Yamechomeka na maasidi ambayo tunakunywa. Utaona mengi zaidi, utashangaa mengi ambayo nitakuonyesha. Tuangalie nyingine soda pendwa hapa. Soda nyingine, siku nyingine nimeona mama mwingine akisema kwamba nipe ile soda ya matunda. Nikasikia nikatega sikio nisikie ni soda gani ya matunda. Alisema gani? Krest. Acha tuone hiyo soda ya matunda. Anasema imewekwa carbonated water, sugar, acidulants kama kawaida ameweka maacid, sukari na hiyo carbon dioxide. Wameweka malic acid, wameweka acidity regulator, stabilizers, acacia gum, sucrose acetate, niendelee kuangalia xanthan gum na preservatives, wameweka sodium sorbate, sodium benzoate. Ukiangalia sodium benzoate inasema a white crystalline salt used as food preservative and antiseptic. Hii sodium benzoate ni dawa ya kuosha vidonda, ndio wamekuwekea ndani ya hiyo soda na soda zote, hiyo chemical iko ndani. Alafu anasema ndani ya soda ya Krest wameweka non-nutritive sweeteners, hiyo hiyo. Alafu wameweka ascorbic acid, na kilichonishangaza ni hiyo quinine. Wameweka quinine. Quinine ni quinine ile ya kawaida tu, ile dawa ya malaria, ile ambayo ukimeza masikio yanazipa. Ile dawa ya malaria ambayo ukimeza masikio yanazipa, yanapiga makelele, macho yanakataa kuona. Hiyo sumu ndio wamekuwekea ndani ya soda ya Krest. Alafu watu wanasema ni soda ya matunda. Kwa haya mambo ambayo nimesoma hapa, umeona tunda lolote? Umeona tunda? Lemons umeziona hapa? Oranges? Ama ni hata papai, hata avocado umeona hapa ndani? Hakuna. Ni maacid na machemicals na wameweka mpaka quinine. Jamani, kampuni ya Coca-Cola, mbona wanaua watu? Quinine ni ya nini wanaweka ndani ya soda ya Krest? Inafanya nini huko? Na mnajua madhara ya quinine kwa mishipa, inaharibu mishipa ya masikio ile ya kusikia. Ndio maana ukitumia quinine, makelele, madrums ndani na mafilimbi, Macho yanakataa kuona, hayaoni kwa sababu umemeza quinine. Sasa ndio hii tunabugia ndani ya soda. Adui anayekupikia, shetani ana lengo na hivi vinywaji. Ndio maana nimefungua fungua. Nyingine ningekuonyesha hata hii stoni. Wanasema eti ni tangawizi. Ukisoma vitu vya tangawizi, hakuna tangawizi hapa ndani. Ule ukali ambao unasikia kwenye ulimi ukishameza stoni ni acid, wameweka kiwango kikubwa cha acid kuchome, kuwashe, usikie kama muwasho wa tangawizi. Jamani, watoto wa Mungu, adui ameenda kwa chungu, ameenda kwa sufuria, ameweka sumu ndani. There is death in the pot. Kuna kifo ndani ya sufuria, ndani ya chupa, ndani ya hizo chupa mnazoziona hapo. Sasa wewe uamuzi ni wako kwamba utaendelea kutumia ama usitumie. Lakini ningependa sana tuangalie lengo la dunia ni gani. Hii kafeini, mbona wanataka sana dunia imeza kafeini? Nitakuonyesha. Kilichonishangaza ni kwamba nikauliza dunia, je, kuna kitu kingine ambacho kinatupatia kafeini? Dunia ikaniambia kuna kitu ambacho Wasabato wanatumia, wanapenda sana kutumia, kinaitwa koko. Koko ndio inatumika kutengeneza drinking chocolate kama Cadbury's chocolate, na ndio inatengeneza na Milo. Nikauliza, je, hii koko na machocolate na Milo ina caffeine? Dunia ikaniambia caffeine ambayo iko ndani ya koko ni nyingi kuliko ile iko ndani ya majani chai. Angalia, ndiyo hiyo. Kwa 100 milligrams unaona kuna caffeine kiwango gani? 230 miligramu. Ni nyingi kuliko ile iko ndani ya majani chai. Maana majani chai wanasema eti ni karibu 11 milligrams kwa hiyo miligramu 100. Kwa hivyo koko ina kafeini nyingi kuliko ile iko ndani ya majani chai. Na dunia inaficha, maana Wasabato wanapenda hiyo. Wanapenda koko. Wao hawakunywi majani, wanakunywa koko. Kumbe shetani ametema mate yake huko ndani. Alafu kuna jambo ambalo ningependa kulisema lisije likanipita, kwamba kipindi ambacho kanisa la Kisabato lilianza kuuza soya meat. Soya meat ama soya chunks sisi tulikuwa tunanunua kutoka kwa Adventist Book Center. Ni nyama ya soya na ni nzuri sana. Baada ya siku chache, kampuni fulani ikajitokeza ikatengeneza soya meat nzuri sana. Ilipotengeneza soya meat nzuri sana, dunia yote ikarudi kwa hiyo, wakaipromote haraka haraka, wakaipeleka kwa masupermarket, kwa maduka, mpaka vijijini, kila sehemu. Ndio hiyo hiyo sosi soya hiyo sosi mnaijua na mnaitumia. Tukashabikia tukasema, wameturahisishia mambo, maana mtu kutravel kutoka hapa mpaka mahali Adventist Book Center iko uende kununua soya meat ni distance. Sasa wameleta mpaka kwa mlango, mguu mmoja tu unaipata. Ndio tumekuwa tukitumia. Sasa hiyo ndio nyama ya Wasabato wale ambao hawakuli nyama. Shetani ameweka sumu ndani. Wacha nikuonyeshe. Wameweka protein, ndio wamepromote vizuri sana. Wanasema ya kwamba protein soya. Wana promote protein, lakini ukiangalia protein ni 24%. Nyingine wameweka huko ni takataka. Alafu kilichonishangaza wakasema hawa Wasabato waunde, waweke nini? Ndio hiyo cocoa powder. Caffeine. Sasa cocoa powder inafanya nini ndani ya sauce? Sauce soya meat. Dunia ndio inapikia watoto wa Mungu. Shetani ana lengo na hiyo kafeini. Anataka awalishe Wasabato kafeini, akili yao iharibike. Na nitakuonyesha jinsi ambavyo kafeini inaharibu akili na inaharibu mwili, ndipo utashangaa na utaepukana nayo kabisa. Nina ushahidi ambao tutasoma na wewe. Kwa hivyo dunia ina lengo la kuweka kafeini katika kila hali. Unaona hizi chocolate tunatumia zimejazwa kafeini ambayo ni kubwa, kiwango chake ni cha juu. Mpaka hii nini sosi soya yetu ambayo tunapenda, wamejaza koko ndani. Huo ni uchawi wa shetani ambao ni kama ule ambao tumeusoma kutoka huko juu, ya kwamba anawalisha watoto wa Mungu sumu. Sumu kabisa ndio anawalisha watoto wa Mungu. Hii caffeine, what is so special about it? Ni kitu gani kiko ndani ya hii caffeine ambacho kinamfanya shetani atake sana awalishe watoto wa Mungu wapende wasipende? Anaificha kwa namna mbalimbali ili waweze kutumia.
Wacha nikusomee neno ambalo linapatikana katika roho ya unabii, maana ninaamini Mungu akisema anasema kwa authority. Na ukisikia jinsi ambavyo Dada White anaelezea haya mambo, anaeleza kwa ujasiri na kwa uhakika, maana Mungu amemfunulia na alieleza karibu miaka 200 iliyopita kabla ya medical science kumakinika. Medical science hawakuwa wanajua ni nini kinachohusiana na mambo ya unywaji wa kahawa na majani chai, lakini siku hizi sasa sio kahawa na majani chai, ni kahawa, majani chai, koko na bidhaa zote za energy drinks hizi ambazo zimejaa duniani, ambazo zimefurika, ambazo ndizo watu wa Mungu wanakunywa. Mtu akigonga hiyo anasema ya kwamba amepata nguvu, na nakuhakikishia ya kwamba ukiona jinsi ambavyo ulimwengu afya yao imedorora, na kuambia ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunatumia ambavyo shetani anatupikia. Ona jinsi watu hawana uwezo, hawana nguvu, macho hayaoni mbali, kuna allergies ambazo hazina mwisho, miwasho ya tumbo, miwasho ya mwili, maumivu ya migongo, maumivu ya kichwa, hakuna usingizi, miguu inauma, kila kiungo kinauma, watu hawana usingizi. Yaani matatizo yamejaa, wanaume wamekosa nguvu za kiume, matatizo ya tumbo, viungo vimechomeka, ni kwa sababu tumetumia sumu ya shetani ambayo ameweka ndani ya vyakula ambavyo anatupikia, vimechoma mafuse katika mwili wa mwanadamu. Fuse zinazo control blood pressure zimechomeka, pressure imeenda juu. Fuse ambazo zina control mambo ya sukari mwilini zimelipuka mpaka sasa kila mtu siku hizi ni ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa blood pressure, magonjwa ya kansa, kwa sababu waya za mwili zimechomeka. Zimechomeka sasa makansa yanaanza kumea kwa mwili kwa sababu mwili umekosa ufahamu wake. Mungu anashindwa kukusaidia kwa sababu anakuambia ujiweke katika hali sawa ambapo unaweza ukasaidiwa na hausaidiki. Hii ndiyo sababu nimeleta hili somo kwako ili uweze kuelewa ya kwamba shetani ametupikia, ameweka kwenye mikono yetu vyakula, ameweka kwenye mikono yetu vinywaji ambavyo ameweka sumu ndani ambayo nimekuonyesha na umehakikisha, maana sio mimi nimekuonyesha, nimekusomea ya dunia. Haya tumeyasoma kwenye vifuniko vya wenyewe na kwenye karatasi za wenyewe kwamba ni nini wameweka ndani ya hivi vinywaji. Wameweka sumu na watu wa Mungu hawasomi. Wao hawasomi, ni kubugia tu, hata expiry date hawaoni. Alafu nasikia unaambiwa ya kwamba drink it ikiwa cold, eh? Konga kabisa soda ikiwa baridi, na hiyo ndio sumu kali, maana ukishameza baridi ikifika kwa tumbo kitambo itiwe joto, ndipo mwili uanze kutoanisha hiki kutoanisha hiki. Chemicals ambazo zimetengenezwa hapo hatuwezi tukaeleza, toxins ambazo zimetokana nazo zimechoma vitambaa vya tumbo, zimechoma waya za tumbo, network imepotea kwa mwili kabisa, mwili unakuwa disoriented, hata mkojo unashindwa kuzuiwa kwa sababu waya zimechomeka. Shetani amechoma waya za mwili, miili ya wanadamu imekuwa zombies. Watu wamekuwa wanatembea wakiwa marehemu, kama ule wimbo wa muungano unaosema natembea nikiwa marehemu. Watu wanatembea wakiwa marehemu kwa sababu shetani anataka iwe hivyo. Mungu akiongea nao hakuna network. Neno la Mungu likihubiriwa hakuna network. Yaani wako tu, wako kama walevi na si walevi, ama kama wale walevi wa kawaida. Je, hii caffeine ina nini so special mpaka shetani anaizingatia sana? Ningependa usikie neno la Mungu linasema nini kwanza, ndipo nikuonyeshe dunia nayo inasema nini. Neno la Mungu linasema katika Ministry of Healing page 325 paragraph 1, anasema hiyo caffeine irritate the stomach, inawasha tumbo au inaudhi tumbo, poison the blood, inatia damu sumu, and excite the nerves, inasisimua, inachochea neva ama nerves ama mishipa ya fahamu. Na tulisomaje huko mbele? Shetani anajua ya kwamba chochote ambacho kinaharibu nafsi kimeharibu mawasiliano ya mbingu na mwanadamu. Kwa hivyo hii kafeini kitu inafanya, inachochea mishipa ya fahamu na kuichoma. Na anasema ya kwamba it's an active agent in promoting physical degeneration and decay. Ni bidhaa ambayo shetani ameweka kwa mwili wa mwanadamu ili mwili wa mwanadamu uoze, udorore na kuoza. Kafeini inaozesha mwili, inafanya mwili unadorora, inafanya nafsi zinachomeka, waya za fahamu mwilini za stima zinachomeka. Sasa stima ya Mungu ya kukufahamisha mambo haipiti kwa sababu waya zimechomeka. Katika kitabu cha Ministry of Healing page 326 paragraph 1 inasema The first effect is exhilarating. Anasema ya kwamba matokeo ya kwanza ukishabugia hiyo caffeine ni kwamba unasikia yani kama umeinuka juu kifuraha, unakuwa na furaha fulani. The nerves of the stomach are excited. Mishipa ya fahamu katika tumbo inachochewa, inasisimuliwa. This convey irritation to the brain. Alafu hizi waya zikishachochewa hivyo zina moja kwa moja zinachoma mambo ya katika ubongo. And this in turn is aroused to impact increased action to the heart and the short-lived energy to the entire system. Hapo anasema kafeini ikishaingia tu kwa tumbo hivi, ikishaingia kwa tumbo hivi, ikigusa tumbo, mishipa ya fahamu tumboni inakuwa excited, inawaka, inatuma mambo kwa ubongo, mambo yameharibika. Ubongo nao unakimbia, unaambia moyo dunda, piga piga, sumu imeingia kwa mwili. Moyo unaanza kupiga kwa haraka ili damu isunguke iweze inaamsha kila system kwa mwili. System ya mkojo inaamshwa ili damu iweze kusafishwa, hiyo sumu iweze kutolewa. Maini yanaamshwa, kila kiungo kinaamshwa. Na ikiwa umekunywa hii pamoja na chakula, digestion inakuwa interfered with. Mpaka hata digestion inaharibika kwa sababu mwili sasa unaanza kutoa maacid ya kudigest kitu ambacho hakijui. Unajua kwa kawaida mwili unatambua hii ni mafuta, maini yaleta ile gala ama pale ambayo itaweza kudigest mafuta, inaambia kiungo kingine lete ile dawa ya kulainisha sukari. Sasa kafeini hii ikiwepo pamoja na vyakula vingine, na kuambia mwili sasa unakuwa confused. Unatoa hii, unatoa hii ambayo haitakikani. Sasa mwili unakuwa ni maasidi tu, mwili unachafuka, viungo vinaamuka, unaanza kutumia nguvu ambayo ungetumia kwa miaka 100 ijayo, unaitumia sasa. Siku chache zijazo, kila kiungo kimekufa, mtu amedhoofika, na watu wanakufa tu. Watu wanakufa na unashindwa nini kinaua watu siku hizi? Mbona watu wanaanguka tu wanakufa? Mbona? Ni kwa sababu wametumia uwezo wa mwili umetumika kufukusana na sumu ambayo inaingizwa kwa mwili. Unasikia ikikanyaga tu kwa tumbo hivi, tumbo linaamuka, mishipa inaamuka, kila kitu, system yote inaamuka mwilini ili kuondoa hiyo sumu. Na hiyo sumu inapokuwa inaondolewa, mtu unajihisi ya kwamba umepata nguvu, na kumbe sio nguvu. Unaanza kufanya kazi. Hiyo sumu ikishatolewa kwa mwili, unarudi kuwa chini kuliko ulivyokuwa pale mwanzo. Unadhoofika kabisa, unaishiwa kabisa mpaka unasema wacha niongeze tena. Tena ukiongeza hayo madhara yakiendelea, baada ya muda mchache, unachokuwa nacho sio mwili, ni mwili marehemu. Katika kitabu hicho hicho anasema Ministry of Healing page 326 paragraph 3 anasema the continued use of these nerve irritants is followed by headache. Matokeo ya mwisho baada ya kutumia hivi vichocheo ni kwamba unakuanga na kichwa, maumivu ya kichwa, wakefulness, yani unakosa usingizi, palpitations, yani moyo unadunda mpigo mpigo wa moyo unakudunda tunda tu, indigestion, chakula kinashindwa kusawa tumboni, na hii ndiyo shida sasa, indigestion. Kumbe kafeini ndio inafanya matumbo ya watu siku hizi hayasagi chakula. Tumbo limeniharibikia, gasi zimejaa tumboni, choo siendi vizuri, nikikula chakula cha jana kiko tumboni mpaka sasa hivi, unacheua harufu mbaya kutoka kwa mdomo, hewa chafu chafu chafu, kwa sababu chakula kimeshindikana kusawa tumboni. Na chakula kikikaa kwa muda tumboni, matokeo yake ni kwamba chemicals na toxins zinazotengenezwa ni nyingi na hazijulikani, na madhara yake ndio haya tunayoyaona katika magonjwa mbalimbali ambayo yamewaathiri wanadamu. Kwa hivyo ni sumu mbaya ambayo inaharibu mwili, ambayo ni shetani ameitumia kugusa mwili vile alivyogusa Ayubu, mwili ukalipuka na vidonda kila mahali mpaka akawa anachikuna tu na kigae na akikaa ndani ya majivu. Kazi yake ikawa tu ni kuponya uwanja wake, hata hakupata muda wa kuweza kutoa zile kafara alizokuwa anatoa pale mwanzo. Yale maombi aliyokuwa anafanya pale mwanzo haya. Sasa mwanadamu naye hana muda hata wa maombi. Mwanadamu mgonjwa, unajua namna ilivyo vigumu hata kumpendeza Mungu. Muda mwingi ni kuugua tu, ni kulalama tu, ni kulia tu, mahospitalini tu, kwa sababu mwili umeharibika. Kumbe ni sumu. Alafu anasema trembling and many other evils. Mwili unaanza kutetemeka. Na many other evils ni kama ile miwasho ambayo watu wanakuwa na miwasho, unasikia ni kama ni vitu vinakutembea mwilini kwa sababu nafsi imeharibika. Unasikia hii inatembea huko, unachomeka huko miguu chini kama kuna moto fulani huko na hakuna moto. Miguu inaanza kuuma na hakuna. Jamani, wacha tuendelee kusoma neno liseme, for they wear away the life forces. Kwa sababu caffeine inamaliza nguvu ya kuleta Uzima. Inamaliza kabisa. Sasa mwili unakuwa sio mwili, inakuwa ni store, chemical store, inakuwa ni marehemu kabisa. Anaendelea kusema ya kwamba the demand for stimulants becomes more difficult to control. Sasa unaanza kutamani hivi vinywaji, yaani unakuwa na tamaa ya juu ambayo unashindwa kucontrol, unashindwa kuizuia. Anasema until the will is overborne and there seems to be no power to deny the unnatural cravings. Mpaka your will, uwezo wako wa kukubali ama kukataa mambo unashindwa. Sasa kila jaribu likija ni kwako. Kila shida ya shetani, kila uovu ni wako. Hauna resistance, hauna msaada. Mungu hawezi kukusaidia kwa sababu umejiweka katika hali ambapo hauwezi ukasaidika. Anasema stronger and still stronger stimulants are called for. Unaanza kuwa na tamaa sasa ya vichocheo, stimulants kali kali, until exhausted nature can no longer respond. Mpaka mwisho mwili ambao umechoka, umeishiwa, hauwezi ukaitika, unakwisha. Kumbe ndio maana shetani anapromote hii caffeine, anaiweka katika kila, mpaka kwa chakula chetu bwana. Tusome tena katika sehemu nyingine. Katika kitabu cha Temperance 78 paragraph 1 anasema through the use of stimulants the whole system suffers. Kwa kutumia hivi vichocheo mwili wote unaathirika. The nerves are unbalanced. Neva hazina usawa. The liver is morbid in its action. Maini yanakuwa na ugonjwa, yanashindwa kufanya kazi. Alafu anasema the quality and circulation of the blood are affected. Ubora wa damu unaathirika na mzunguko wa damu pia unaathirika, and the skin becomes inactive and sallow, na ngozi inakuwa haina kazi na inakaa na uyelo fulani kama wa marehemu. The mind too is injured. Mawazo ama akili nayo inaathirika. The immediate influence of these stimulants is to excite the brain to undue activity. Kazi ya hivi vichocheo ni kufanya ubongo ufanye kazi ambayo sio yake kwa kawaida, only to leave it weaker and less capable of exertion. Hizi sumu zinadhoofisha ubongo ama akili mpaka unashindwa kufanya kazi. Counsels on Diet page 421 paragraph 2 inasema diseases of every stripe and type have been brought upon human beings by the use of tea and coffee and the narcotics, opium and tobacco. Magonjwa ya kila aina na yameletwa kwa wanadamu kwa kutumia vinywaji vya kahawa na majani chai na pombe mbalimbali na pangi na hivi vinywaji vingine ambavyo sasa imetolewa, caffeine imetolewa, imewekwa ndani ambavyo tunaita energy drinks. Hatima yake ni gani? Anasema Counsels on Diet 421 paragraph 6. All these nerve irritants are wearing away the life forces. Hivi vichocheo ambavyo vinachoma neva vinaharibu, vinamaliza nguvu ya kuleta uzima. And the restlessness caused by the shattered nerves, na ile hali ya wasiwasi ambayo inaletwa na neva ambazo zimeharibiwa. The impatience, mtu anakuwa na hasira ambayo hawezi akajizuia. The mental feebleness, akili haina nguvu, becomes a warring element. Sasa unakuwa mtu ambaye unapigana vita na kila kitu na kila mtu. Unapigana vita mpaka na Mungu, mpaka na watumishi wa Mungu. Unakuwa mtu wa kulalamika tu katika kila jambo. Anasema antagonizing to spiritual progress. Hii inakuwa hali ambayo sasa unapinga maendeleo ya kiroho. Unapigana na maendeleo ya kiroho. But the after effect is exhaustion. Lakini matokeo yake ya mwisho ni uchovu, prostration, yaani mwili unaishiwa mpaka chini kabisa, paralysis of the mental, moral and physical powers. Nguvu za kuweza kujizuia kimaadili, nguvu za kimwili, nguvu za kimawazo, anasema ya kwamba zinakuwa paralyzed, yaani zinakufa ganzi. Hiyo ndio shetani anataka. Hiyo ndio hali shetani anataka. Uishiwe na akili ili neno la Mungu lisikupate, wokovu usikupate. Kumbe caffeine inachoma waya za mwili, mbingu inashindwa kuongea na mwanadamu. Na jambo jingine ambalo linashangaza ni kwamba anasema ya kwamba unapokuwa mtu ambaye umezoea hivi vichocheo, ni kwamba unakuwa mtu ambaye una a loose tongue, ulimi ambao unapenda usengenyi, mambo ambayo ni ya kusisimua. Yaani ukikutana na wenzako, mambo nayo yaongea tu ni yale tu ambayo unataka ya kusisimua. Kama yapi? Kama mshene.
Kuongea juu ya watu, ubaya wa watu, mambo ya siasa, kama siasa hii chafu ya Kenya ambayo imetusumbua, ndio hata Wakristo unakuta wakiwa pamoja sasa baada ya kugonga vinywaji hivi, yaani hayo tu ndio wanaongea, kwa sababu mwili umezoea kusisimuliwa. Wanataka taarifa ya kusisimua kama mshene, kama kuwasengenya watu, kama mambo ya siasa, kama mambo ya maendeleo na vitu vingine vya dunia. Ukileta subject ya mbinguni, watu wanakuangalia kama walevi ambao umewaambia kwamba kuna kitu. Wanakushangaa. Hao ni watu wa Mungu. Anasemaje? Katika Temperance page 79 paragraph 1 anasema, all partake freely of the favorite beverages. Watu hutumia tu kwa kawaida hivi vinywaji ambavyo wanavipenda hivi vyenye vichocheo. And as the stimulating influence is felt, mwili ukishasisimuliwa, their tongues are loosened. Ndimi zao zinakuwa hazina uwezo wa kujizuia katika kuongea. And they begin the wicked work of talking against others. Na wanaanza mambo ya kuongea juu ya mabaya ya wenzao. Alafu anasema their words are not few, all well chosen. Wanaongea mambo mengi ambayo ni mabaya sana mpaka mbingu inashangaa. Ndio maana anasema katika Temperance page 8 paragraph 1 ya kwamba tea and coffee drinking is a sin. Kukunywa majani chai na kahawa, na niongeze hivi vichocheo ambavyo vina majani chai na kahawa, steam, caffeine ndani, is a sin, ni dhambi kwa mwili wa mwanadamu, ni kutenda dhambi. Matokeo ya hizi caffeine ni yapi? Ukiuliza dunia unashangaa, hii ni medical science, watu ambao wanajiita wasomi au ni mchezo fulani? Sikia lugha yao, wanasema caffeine is possibly unsafe when used for a long time. Unasikia lugha yao, hata hawana uhakika. Wanasema caffeine pengine sio nzuri kutumia kwa muda mrefu or in doses over 400 milligrams daily, ama ukitumia kwa dosi ambayo ni zaidi ya miligramu 400 kila siku. Kwa hivyo wanakubali ya kwamba caffeine is a drug, maana wanasema doses, dose ni ya dawa. Ukitumia dosi nyingi eti ndipo unaathirika. Sikia tena lugha wanayosema, caffeine can cause insomnia. Caffeine inaweza leta ukosefu wa usingizi, nervousness, yaani uoga ama wasiwasi, nausea, kichefuchefu, increased heart rate, mapigo ya moyo kuongezeka and other side effects, na matokeo mengine ama madhara mengine. Larger doses might cause headache. Ukitumia nyingi zaidi itakuletea maumivu ya kichwa, anxiety, wasiwasi and chest pain, na maumivu ya kichwa. Caffeine is likely unsafe. Caffeine pengine sio nzuri when used in very high doses, ukitumika kwa kiwango cha juu. Kwa hivyo hawana uhakika, lakini Mungu alimuonyesha mtumishi wake karibu miaka 200 iliyopita, akaongea yule msichana wa class 3, akaongea kwa ujasiri ambao tumekuwa tukisoma. Lakini kwa ujumla ni kwamba hii caffeine ambayo imewekwa kwenye vichocheo, kwa ujumla haya ambayo tumeyasoma ni kwamba inafanya mwili wa mtu uoze, inachoma waya, ikishachoma waya mwili unashindwa kucoordinate, hakuna yani chochote kikifanyika kwa mwili, mwili hauna uwezo wa kupigana, inamaliza life forces. Vile mtumishi wa Mungu alituambia, uwezo wa kuleta maisha ama uzima kwa mwili unaisha, mwili unaishiwa nguvu. Ndio maana unaona hata viungo fulani vikimea ambavyo sio vya kawaida, mwili hauna uwezo wa kupinga hii ambayo tunaita kansa. Viungo fulani vinamea kwa mwili, mwili unashindwa kuzuia. Mwili unatakikana uzuie mkojo, unapata mtu anajizuia kwa sababu neva za kuzuia hazina taarifa. Maini yanashindwa kufanya kazi, tumbo linachomeka, kitambaa cha tumbo kimechomeka, maasidi yamechoma, yamemaliza. Ubongo wa mtu hauna uwezo, mtu hana akili. Yaani watu wa Mungu hawana akili, wanaishiwa na akili, wanaishiwa na uwezo wa kuzuia magonjwa, wanashindwa ugonjwa, wanaume wanakosa hata nguvu mpaka wanaanza kutumia Viagra na hizo dawa hizo wanazitumia kwa sababu mwili umeisha nguvu. Nguvu za mwili kwa ujumla zimeisha. Kinachobaki ni magonjwa ambayo hayajulikani, ni magumu kutibu, ni vigumu sana kuyatibu, na magonjwa ambayo hayana matibabu ndio yanamaliza watu siku hizi. Ukiangalia matokeo mengine ni kwamba kafeini inakulanga mifupa, inakula mifupa na inakula meno. Kafeini inaleta numbness, inaleta kufa ganzi, miwasho na kuchomeka chomeka mwilini ambao hakuna sababu. Inafanya acid inakuwa nyingi kwa tumbo, tumbo linakuwa na vidonda. Inafanya Mtu the sexual drive inaishiwa, unaishiwa nguvu kama mwanaume. Alafu anasema kwa sababu ina affect mambo ya figo, mtu anaishiwa na maji kwa sababu inakufanya unakojoa kojoa haraka. Ndio sababu ukinywa caffeine mara nyingi sana unakojoa kojoa ovyo ovyo. Alafu inasema mara nyingi abortion ama mimba kuafiwa ni kwa sababu ya utumiaji wa caffeine. Ndio maana unaona hata kwa energy drinks wanaandika eti mwanamke mjamzito asitumie, alafu wanasema ya kwamba watoto wadogo wasitumie. Wacha waandike hivi kwa chupa, hii ni sumu usitumie, na hawezi wakaandika. Sigara wanaandika inaleta kansa, lakini bado inauzwa duniani. Dunia ni ya watu wajinga jamani, na watu wa Mungu msishiriki katika ujinga wa duniani. Kama tumeona hii hatari, tuepukane nayo. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tuepukane na hivi vinywaji, tuepukane navyo kabisa, ndipo tuweze kuwa na akili sawa. Mungu akiongea nasi apate ya kwamba tuko makini, tuko alert. Je, kikundi kama hiki cha watu ambao wanameza hivi vinywaji hivi, hiki ndicho kikundi ambacho Mungu anatarajia apeleke kikutane na Sunday law hii ambayo iko karibu kupita, na vile naona mipango inaenda mbio mbio hivi, hawa watu watasimama aje? Watawezaje? Hawa ndio Mungu ataingiza kwenye Sunday law crisis kweli? Watumiaji wa hivi vitu? Hapana, achana nazo, ili akili zetu siwe timamu, akili zetu siwe imara, Mungu atupate ya kwamba tuna nguvu. Tumeona ya kwamba katika hivi vitu ambavyo tumekuwa tukitumia, tuanzie majani chai na kahawa na koko na chocolates, tuje kwa vinywaji vya energy drink, vyote hivi unavyovitumia kwa ujumla vina affect the nerves, vina affect nerve, na viki affect nerve, mwili unadorora, unaishiwa na nguvu, unaoza, mwili unaisha kabisa, hauna uwezo, hauna uzima, hakuna uhai ndani. Kinachofanyika ni kwamba maumivu ya kila aina yanatokea. Ndio maana siku hizi unaona watu wanaumwa na miguu kwa sababu tusoma kafeini inakulanga mpaka mifupa. Miguu inauma watu, haina dawa. Miguu, mgongo, mikono, kichwa, discomforts nyingi. Sasa watu hatimaye wanakimbilia kusema ya kwamba wacha tumeze dawa, na hapo shetani ameingia katikati. Maumivu ya kichwa, ukiumwa na kichwa unakimbia kununua dawa gani? Tuangalie, unaenda kumeza Action, si ndio? Kwa Action mara moja, Kaluma, Sona moja, Panadol Extra, Hedex, hizo ni za Kenya, Tanzania sijui na Uganda na sehemu zingine duniani. Hizo dawa ndizo ziko. Unasema ya kwamba umetumia hizo caffeine zimekuletea kichwa ambayo maumivu ya kichwa ambayo hayawezi kutulia, kisungusungu, maumivu ya kichwa, mgongo, miguu, kila sehemu. Sasa unaanza kutumia dawa kali kali. Kitu shetani amefanya, amechukua caffeine ameweka ndani ya kila dawa hizi ambazo nimesoma. Kwa mfano, angalia basi Action. Hii ni Action hii tunayopenda. Action ona ina acetyl salicylic acid asa ambayo ni aspirin kiwango kikubwa sana. Hizo miligramu 600 zote hizo ni tembe moja. Ukimeza tembe mbili hiyo ni 1.2 grams. Alafu ina caffeine miligramu 50. Na wengi wamezoea, ingawa wanakushauri eti meza tembe moja ya Action. Ni wangapi wanameza tembe moja ya Action? Hakuna, wanameza mbili. Unameza kiwango cha juu cha aspirin, ukimeza mbili unameza caffeine miligramu 100 ambayo ni karibu sawa na energy drink moja. Umetoroka caffeine huko imekuletea maumivu ya kichwa, umekuja kutafuta dawa ya kichwa, wamekuwekea caffeine ndani, au wanakusaidia ama wanakuua kabisa. Alafu sasa ni werevu zaidi hawa watu, hawa jeshi la mzee shetani hili. Ni werevu sana. Ndani ya hizo dawa kuna paracetamol na aspirin. Lakini tofauti ni kwamba wameweka caffeine isisimue mwili, ndipo hiyo dawa ifutwe haraka haraka, usikie kama umekuwa relieved, lakini unaua watu. Alafu kwa wale wapenzi ambao hawapendi aspirin, wanachukua dawa kama Panadol Extra ama Sonadol Extra. Tuangalia hii ni Sonadol Extra. Wameweka paracetamol ni sawa. Alafu wameweka caffeine miligram 65. Hiyo ni kwa tembe moja. Tembe mbili caffeine miligramu 130.
Energy drink moja kama ya Predator ina miligramu 120. Kwa hivyo ukimeza vidonge viwili vya Panadol Extra, umemeza kafeini nyingi kuliko mtu ambaye amemeza energy drink. Dunia! Watu wa Mungu, ukisikia maumivu ya kichwa na kushauri tu tafuta Panadol Advance ama paracetamol hizi za kawaida, paracetamol jizoeshe. Meza hizo. Hizi zingine usizoee. Zina kafeini, wameraise kiwango. Zamani ilikuwa kafeini miligramu 30. Sasa wameweka miligramu 50. Extra wameweka miligramu 65. Hivi karibuni kwa sababu miili imetorora imeharibika, wataongeza ifike hata 100. Na hapo sasa ni kumaliza mwanadamu kabisa, kuchoma nafsi kabisa, mpaka miili ya wanadamu inakaa duni kabisa. Network ya Mungu inapotea. Kwa hivyo enda polepole kwa upande wa dawa. Kuna dawa kali kali ambazo zinatumika na watu ambao wamefikia katika ile hali ambapo hawawezi kupona. Siku hizi zinatumika tu kwa watu wa kawaida ambao hawajafikia katika hiyo hali. So ni lengo la shetani kwamba atumie hata madawa kutuharibu. Ukiangalia hata mara moja, mara moja nayo ndio hiyo, angalia caffeine miligramu 50. Ukiangalia Kaluma ndio hiyo, Kaluma nayo caffeine miligramu 50. Sona moja ndio hiyo, caffeine miligramu 50. Wameweka caffeine, caffeine, caffeine. Zoea tu kumeza paracetamol kama una maumivu ya kichwa. Ukitaka kuachana na hivyo vitu, achana na caffeine kabisa. Utasumbuka na maumivu ya kichwa kwa muda labda wa wiki 2. Ujizoeshe tu, uvumilie tu na ufanye maombi na utubu, Mungu atakusaidia. Lakini ukiendelea kumeza hivi vitu na useme eti unafanya maombi, utarajie Mungu akujibu. Na unaendelea kutumia hivyo vinywaji hivyo vya kafeini na sumu kali kali, alafu tarajie Mungu akujibu. Hata usiombe eti Mungu akusaidie upone, hata kusikia. Wewe labda wewe tafuta madaktari. Kwa sababu Mungu hawezi kukusaidia uendelee kuvunja amri zake. Unapotubu dhambi, unatubu na kuiacha, basi hapo Mungu anakusaidia. Sikia vile anasema katika Temperance 84 paragraph 3 anasema, those who will gratify their appetite, hawa watu ambao wanaridhisha tu tamaa yao ama uchu wao, and then suffer because of their intemperance, na kuanza kuathirika kwa sababu ya kutokuwa na kiasi. Anasema, and take drugs to relieve them, na kumeza dawa ili ziwasaidie, may be assured that God will not interpose to save health and life which is so recklessly periled. Mungu hawezi kuingilia kati eti akuokoe na kwa sababu ya unatumia hivyo viungo ambavyo tumesoma kutoka hapo tu. Mungu hawezi kuingia kati kwamba akusaidie. Umejiweka katika hali ambapo Mungu hawezi kukusaidia. The cause has produced the effect. Kile ambacho umetenda kimeleta matokeo yake. Many, wengi, as their last resort. Sasa umeathirika mpaka umefikia mwisho kabisa. Unafanya kama kimbilio lako la mwisho. Many as their last resort follow the directions in the word of God and request for the prayers of the elders of the church for their restoration to health. Sasa wanaanza kusema niitie wazee waniombee, vile kitabu cha Yakobo kinatuambia, wanipake mafuta waniombee. Hapo sasa unataka wazee wakuombee na unaendelea na hivyo vitu. God does not see fit to answer prayers offered in behalf of such. Ukiwaombea watu kama hao, Mungu hatajibu hayo maombi. Hata wazee wakusanyike mia ngapi, Mungu hatasikia. For he knows that if they should be restored to health, Mungu anajua ya kwamba ukirejeshewa afya yako, they would again sacrifice it upon the altar of unhealthy appetite. Bado utarudi katika ile hali yako ya tamaa. Mungu anajua hivyo. Kwa hivyo hata maombi yako ya kuomba eti akusaidia, hata kusaidia. Mungu atakusaidia ikiwa utaachana na hivyo vinywaji na hivyo vyakula na huo uchafu wote. Uachane nao kabisa na umuombe Mungu, mwambie sikuwa najua Mungu, hata nilikuwa najua lakini sikuzingatia na kuomba unisamee. Nimeachana nazo. Ukijitolea kwamba uachane, ubadilike, Mungu atakusikia na akusaidie. Haya yote ni mambo ambayo shetani anatumia ili kutumaliza. Na kama umeathirika, na kuomba tu ya kwamba utende jambo moja. Achana na hivyo vinywaji, achana na hivyo vyakula, uishi sawa, utii mapenzi ya Mungu na Mungu atakusaidia. Tumia maji. Tumia maji. Usinywe maji wakati ambapo unakula. Hapana, kunywa maji kabla ya chakula ama saa 2 baada ya chakula ama saa 1 kabla ya chakula. Na kama umekuwa mtu wa vinywaji vya caffeine, umeathirika navyo, na kuomba, jaribu kutumia maji warm. Warm kiasi cha juu kidogo, uwe ndio unatumia kwa muda Mungu atakusaidia. Utumie kama glasi 3 8 kwa siku, na sana sana ukiamka asubuhi kabla hujakula chochote, kunywa maji warm. Warm water kabisa, kunywa maji. Ukae maybe 1 hour ndipo ukule chakula. Ukizoea kunywa maji warm kwa muda, utakuja kupata kwamba hayo madhara yameisha, na kutokana na uwezo wa Mungu na umemuomba Mungu akusaidie, atakurejeshea afya yako. Na utumie mboga na matunda kwa wingi. Hiyo ndio chakula Mungu ametuachia. Achana na viungo vingi. Kula chakula cha kawaida. Zoea ladha ya kawaida ya chakula. Achana na viungo vinakuumiza. Achana kabisa. Umeona ya kwamba shetani amejitolea, yeye ndiye anataka atupikie, ameweka masumu ndani ya viungo. Achana nazo ili Mungu aweze kukupata katika hali sawa, aweze kuwasiliana nawe, uweze kusaidika. Na tunataka kwamba Mungu akija apate ya kwamba watu wake wako tayari, hata hii crisis ya Sunday ambayo iko karibu kuja, karibu sana, iweze kutupata ya kwamba tuko katika hali sawa ya mwili, tuko katika hali sawa ya kiupongo. Mungu anataka tuwe hai. Anasemaje katika kitabu cha Romans chapter 12 verse 1? Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo Mungu anataka miili yetu iwe hai, kafara iliyo hai, a living sacrifice, not a dead sacrifice, not a dying sacrifice. Mungu anataka miili hii tuliyo nayo iwe kafara ambayo iko hai. Hilo ndilo lengo la Injili. Kumbuka kwamba holiness is wholeness. Kuwa mtakatifu ni kuwa mzima, na Mungu anataka akupate ukiwa mzima. Jiweke katika hali sawa. Wasaidie wenzako ili nao waweze kusaidika jamani. Waonyeshe hii video, sambaza hii taarifa. Waonyeshe hii channel yetu ya Mahubiri SDA TV waweze kusikiliza. Sana sana wape ili ubiri waweze kulisikia, na kuna mahubiri mengine ambayo tumeweka kwa hii channel yetu. Subscribe. Sijaona ukisubscribe, finya tu subscription. Ukisubscribe si tunatoa pesa. Subscribe ndipo iweze kusambaa kwa wengine. Kwa hivyo nakuacha mkononi mwa Mungu, tuweze kukutana kwenye ile meza ndefu ya mbinguni ambayo mtumishi wa Mungu alionyeshwa. Utakapokuwa umeketi upande huu, ama labda utakuwa umeketi kwenye mkono wangu wa kulia, ama mkono wangu wa kushoto, ama the other side, ama upande ule, ama upande ule, tuketi tuseme, ndugu, asante kwa kushare hii taarifa ambayo imenisaidia, nimekuwa na akili timamu mpaka nimefika kwenye ufalme wa Mungu. So Mungu akubariki. Subscribe kwa hii channel yetu iweze kukua. Nina mengi ya kuweza kuongea, lakini Mungu akiruhusu tuonane tena kwa mahubiri mengine. Na kuachia huu wimbo uweze kusikia na uweze kuchukua maonyo. Mungu akubariki.
Tunaishi nyakati za jioni, karibuni twafunga kazi zetu. Naangaza machoni naona, karibuni Bwana Yesu yuaja. Tunaishi nyakati za jioni, karibuni twafunga kazi zetu. Naangaza machoni naona, karibuni Bwana Yesu yuaja. Ole wenu mnaosoma gazeti, mtazamao kwenye televisheni, msikiao kwenye maredio na kushindwa kuyaelewa mambo. Ole wenu mnaosoma gazeti, mtazamao kwenye televisheni, msikiao kwenye maredio na kushindwa kuyaelewa mambo. Tunasema ya kwamba tuna muda wa kuishi katika dunia hii.
Tuna macho lakini hatuoni. Karibuni Bwana Yesu yuaja. Tunasema ya kwamba tuna muda wa kuishi katika dunia hii. Tuna macho lakini hatuoni. Karibuni Bwana Yesu yuaja. Ole wenu mnaosoma gazeti, mtazamao kwenye televisheni, msikiao kwenye maredio na kushindwa kuyaelewa mambo. Ole wenu mnaosoma gazeti, mtazamao kwenye televisheni, msikiao kwenye maredio na kushindwa kuyaelewa mambo. Ole wenu mnaosoma gazeti, mtazamao kwenye televisheni, msikiao kwenye maredio na kushindwa kuyaelewa mambo. Ole wenu mnaosoma gazeti, mtazamao kwenye televisheni, msikiao kwenye maredio na kushindwa